Zako Bwana, wewe bado uturejesha katika tumaini Bwana, wewe bado unatutia nguvu tena. Yes.
Acha nikuabudu.
Ni nani anayestahili kuabudiwa Bwana kama sio wewe? Ni nani anayestahili heshima zetu Bwana?
Cha uhai wangu unanifunza nijue kupenda na kukataliwa.
Wewe peke yako Mfalme, wewe peke yako Mungu wetu, ambaye katika hali zote zilipita Bwana, katika njaa, katika kukataliwa, katika kuwa Mfalme, wewe bado ulibaki kuwa Mungu wetu. Yes, unastahili Bwana. Haleluya, unastahili wewe mfalme wetu. Wewe ndiye Mungu Bwana maishani mwetu Yesu, tunayekuabudu siku zote, uliyetupenda katika mapito yote Bwana, unayezidi kutuonyesha njia yako Bwana, unayezidi kutuonyesha upendo wako. Hakuna mwingine na hata mfalme wetu zaidi yako Bwana, hakuna mwingine Jehova. Wewe katika mapito yetu yote Bwana ulibaki kuwa tumaini letu mfalme, ulibaki kuwa msaada wetu Bwana, ulibaki kututia nguvu na kutusimamisha tena. Hakuna mwingine zaidi yako Yesu. Pokea sifa zetu Bwana, pokea mfalme wa falme wewe Bwana, maana ndiyo uliye kweli, maana ndiyo uliye tumaini letu Bwana, maana ndiyo uliye msaada wetu. Unastahili mfalme wetu, unastahili yeye Mungu wetu, unastahili wewe mtakatifu Bwana, unastahili wewe kuabudiwa, hakuna mwingine zaidi yako Yesu. Sisi sote Bwana tunasujudu mbele zako, tunasarenda mbele zako tukisema wewe ni mtakatifu Bwana, tukisema wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Yes, wewe peke yako ndiye mwenye upendo wa kweli, wewe peke yako ndiye mwenye uwezo wa kweli, wewe peke yako Bwana ndiye mfariji wetu, ndiye nguvu yetu. Hakuna mwingine zaidi yako Yesu. Hakika Bwana unastahili milele yote. Unastahili wewe Bwana mtia moyo wetu Bwana, unastahili wewe Bwana unayetupigania usiku na mchana Yesu, unastahili wewe Jehova.
Maana kama si wewe tungekuwa wapi leo?
Wewe ni chanzo cha maisha.
Umetupa neema ya kuiona leo tena Yesu.
Wewe ni chanzo cha maisha yetu.
Chanzo Baba.
Wewe ni chanzo cha mafanikio yetu. Wewe ni chanzo cha uzima wetu. Tuko hivi tulivyo kwa sababu wewe ni sababisho la sisi kuwa hivi. Asante Yesu. Haleluya. Pigia Mungu wetu makofi na vigelegele leo. Ongeza makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Hebu sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, kwa sauti ambayo ina nguvu. Sema e Bwana Yesu, mchana na asubuhi ya leo ninakuja nyumbani mwako. Mawazo yoyote, kifungo chochote, uvamizi wowote ninaukataa kuanzia sasa, na kwa njia ya ibada ya leo nikapate hatua mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Amen. Sema amina hata kama ulikuwa urudi nyuma yangu, sema amen. Unaweza ukaongeza sauti kidogo ukisema amen yenye nguvu, sema kwa nguvu zote amen. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Haleluya. Yesu ni Kristo. Yesu pekee. Basi leo nina ujumbe ule ule, lakini kwa namna nyingine. Hebu sema haleluya. Leo tunakwenda kwa dakika chache kupindua. Hebu sema kupindua. Hiyo sauti. Hebu sema kupindua. Hebu sema kupindua.
Kuanzia wiki ijayo, waimbaji nawapa agizo moja. Mkiwa mnaimbisha hapa mtu amekaa kiti muache, sababu hatuwezi kumwimbia Mungu tukiwa hivyo, sawa eh? Kuanzia wiki ijayo, yaani hiyo sasa itakuwa ni amri, mwendo wa kijeshi. Haleluya. Nilikuwa naangalia jinsi Mungu ambavyo alivyo na tunavyomwabudu, kidogo nilishangaa, lakini haina tatizo. Kwa hiyo hebu sema kupindua jeshi la kimashetani. Hebu sema tena kidogo. Unaweza ukarudia kwa mara nyingine, si ndio eh? Kupindua jeshi la kimashetani. Toka wiki ya pili sasa au ya pili nadhani tulifundisha, tunaangalia ujumbe wa jeshi la ufalme wa mbinguni. Sasa kama kuna jeshi la ufalme wa mbinguni, unatakiwa kuelewa pia kwamba kuna jeshi la kimashetani. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo wote kwa pamoja tufungue kitabu kile cha Luka, wote kwa pamoja, kwa sababu leo nazo dakika chache na tunahitaji tufanye maombi ya kupindua. Hebu sema kupindua na kuandaa kupindua siku ya leo. Haleluya. Na ikiwezekana wiki hii itakuwa ni ya kupindua pindua. Sema amina yenye nguvu. Hata kama kuna mambo yako yamepinduliwa, waliopindua na leo tutawapindua wiki hii katika jina la Yesu. Hebu sema amina iliyo yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu. Kama wewe uko hapo ulipindua vya wengine, ulishangaa na wewe tutakupindua hapa hapa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 8 tuanzie mstari wa 26. Leo tunapindua jeshi la kimashetani. 8 kuanzia 26 tusome.
Neno la Mungu
Na wewe pia huko unaweza ukamfuatisha anayetumia mic ikipendeza zaidi. Tapendeza zaidi. Twende wote.
linasema, wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya, naye aliposhuka pwani,
Hebu ngoja, ngoja.
ndiyo,
Hiyo mic yako sisikii vizuri, naona kama kuna kitu kina ya kasi.
haleluya, yes,
Anzia sita kabisa eh.
wakafika pwani ya nchi ya Wagerasi inayoelekea Galilaya, naye aliposhuka pwani alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo.
Mwenye pepo
Hakuvaa nguo siku nyingi,
hakuvaa nguo siku nyingi, maanake alikuwa uchi.
wala hakukaa nyumbani,
Wala kukaa nyumbani.
ila makaburini.
Endelea.
Alipomwona Yesu alipiga kelele,
Alipomwona Yesu alipiga kelele, akaanguka mbele yake,
akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu
akasema kwa sauti kuu. Hata mapepo, angalia, kuna kitu unatakiwa ujifunze hapa. Hata mapepo yanasema kwa sauti kuu mbele ya nani?
ya Yesu,
Takushangaa wewe. Endelea.
nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Endelea.
Nakusihi usinitese,
Na kusihi usitutese.
kwa kuwa umemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule.
Kwa sababu Yesu alimwamuru pepo mchafu amtoke mtu yule.
Maana amepagawa naye mara nyingi,
Amepagawa mara nyingi.
hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu.
Hapo sijakusikia vizuri, sijakusikia vizuri. Endelea, rudia tena hapo tafadhali.
Hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu. Akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani?
Angalia sasa, Yesu anamuuliza jina lako nani? Alafu jibu
Akasema, jina langu ni Jeshi.
Kwanza komea hapo hapo. Angalia mambo ya ajabu. Yesu ameuliza jina, kumbe wakati mwingine tusiulize majina, tuulize wingi. Hebu sema amina yenye nguvu. Jamaa anasema, hebu rudia tena pale, ana jibu lake anasemaje?
Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi.
Jina langu ni Jeshi.
Kana jina wakati sisi ni jeshi. Endelea.
Kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Kwa sababu ya nini?
Pepo wengi wamemwingia.
Kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni.
Wakamsihi. Yaani mapepo yanamuomba Yesu asiamuru kwenda wapi?
Shimoni.
Shimoni. Shimoni hiyo ni somo lingine. Endelea.
Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi,
Hapo palikuwa na kundi la nini?
la nguruwe wakilisha mlimani.
La nguruwe. Endelea kidogo.
Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa.
Akawapa uzoefu kawaje?
Pepo wakamtoka mtu yule,
Pepo akamtoka mtu yule, wakawaingia wale nguruwe.
wakawaingia nguruwe. Nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi.
Hebu rudi hapo, sijakusikia vizuri. Unajua yaani mic ina shida. Hebu toa hata hicho karatasi, kinawezekana kina
Neno linasema, nalo kundi liliteremka gengeni kwa kasi.
Bado unajua nataka kusikia maneno yako sasa, nasikia mwangu sana.
Aha, mwangu.
Mwangu nausikia sana. Soma sasa hapo.